Ali, moja kwa moja unaiongoza kikosi cha Stein Warriors. Leo hii umefanikiwa kuondoka na ushindi dhidi ya KIUT. Pengine mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulianza mrahisi, lakini baadaye tukaja kugambo kota ya pili na ya tatu mpaka ya nne mwishoni ikawa kama hizi, lakini kota ya pili na ya tatu tuna gambo score, wanashinda tunafunga, wanashinda tunafunga hivyo hivyo.
Bwana, mmeondoka na kitita moja kwa moja, timu ambayo inapata ushindi inaondoka na kitita cha jumla.
Yeah. Kabisa.
Tuambie kwako binafsi, hiki kitita ambacho umeondoka nacho leo hii, bwana, matumizi yako vipi?
Okay, hichi kitita cha leo na kiacha kwanza.
Hiki kinatulia.
Kama baada ya game kama game tano hivi kidogo nitakuwa nanyofoa kidogo kidogo, lakini nazitunza kwanza. Yeah, nazitunza kwanza.
Mpango ni kununua kiwanja au?
Nataka kuna kiwanja kimoja Kazimzumbwi kule Kisarawe. Nishatumiwa picha, nataka nikachukue. Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na mchezo. Ushindani ulikuwa mkubwa sana. Kuanzia kota ya kwanza, kota ya pili mlikuwa mnafanya vizuri. Kuanzia kota ya tatu ulionekana ushindani ni mkubwa ambao ulionyesha KIUT. Pengine shida ilikuwa iko wapi mchezoni?
Okay, shida ilikopo kwenye tulikuwa yani second shot, wanapata second shot, yani rebound zetu za defensive zikinesa wanazitip wanapata second shot au wanachukua wao wanaanza tena ku reset kwenye 14 seconds. Hiyo ndio ilikuwa shida. Mpaka tukagundua hilo tatizo, tukaitwist kidogo. Baadaye ndio ulivyoona mipira yetu tulikuwa tunachukua sisi na box out. Kwa hiyo shida iko ni box, yani box out, nisizunguke. Shida ilikuwa box out.
Wewe ni nahodha wa Stein Warriors. Tuambie kuhusiana na kumaliza mchezo huu. Mnaelekea katika mchezo mnaofuata, mnarudi tena katika uwanja wa mazoezi, mnaenda kuboresha maeneo gani?
Okay, mazoezini nahisi kocha yetu, makocha zetu yani watakuwa wameona mapungufu. Na pia wachezaji mmoja mmoja, kila mtu najua atakuwa kajua yani makosa tuliyofanya. Kwa hiyo tukijumlisha akili zetu na kocha, nahisi lakini najua kocha ndo ameona mapungufu mengi, kwa hiyo tutamsikiza yeye kwanza, afu baadaye tutakuwa tunatoa kila mtu, bwana kocha hivi hivi hivi. Yeah.
Basi nakushukuru sana Mwinyi Pembe.
Yeah, asante sana.